Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali. Tufuate katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu kwa kusubscribe Hatua TV. Moja kati ya jambo la msingi, kwanza kabisa, awali ya yote tuseme hongera kwa wanawake wote duniani ambao Mwenyezi Mungu ameruhusu wawepo hai mpaka sasa. Wamekuwa ni watu muhimu sana katika maisha yetu, wamekuwa na mchango mkubwa sana katika jamii yetu, na tunafahamu fika kabisa kwamba pasipo mwanamke hakuna uhai, pasipo mwanamke hakuna maisha, pasipo mwanamke hakuna binadamu. Tunafahamu wote na ujasiri wetu ama na ukubwa wetu, haijalishi una hadhi kiasi gani, lakini kuna mwanamke ambaye alihusika ili wewe uwepo duniani. Sasa katika maadhimisho tunafahamu kila inapofikia tarehe 8 ya mwezi Machi ni siku maalum ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. So wanawake huwa wanajiandaa na kujikusanya maeneo tofauti tofauti wakisherehekea mapinduzi ya siku hii, lakini pia mchango wao katika jamii pamoja na mambo kadha wa kadha. Kama ilivyokuwa kawaida, wanawake wanakuwa na makongamano mengi sana katika kipindi hiki. Vivyo hivyo Jokate Mwegelo alikutana na wanawake wenzie katika mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo ikiwa ni maandalizi sasa ya kuelekea wiki nzima ambayo wanamsherehekea mwanamke. Katika siku hiyo ambayo ilikuwa imefana kisawasawa, ilijitokeza moja kati ya kituko ambacho watu wengi sasa wakawa wanasema ehe, hapa hawa wameingia kwenye 18 za Dulla Makabila, wameingia kwenye 18 za kijana wa Uswahilini. Nani huyo? Ni Haji Sunday Manara pamoja na mpenzi wake, mke wake Zaylissa ambaye anaitwa Twiga. By the way, alizungumza mpaka jukwaani. Kwenye hii video nitakuachia hapo mwisho, utamsikia Haji Manara akimtambulisha mke wake kama Twiga, na huku likiwa ni moja kati ya jina ambalo taratibu linaenda kuwa official sasa kupitia kwa Haji Sunday Manara. Zaylissa anaitwa Twiga. Sasa uwepo wa Haji Manara katika tamasha lile ama uwepo wa Haji Manara katika mkutano ule wa Jokate Mwegelo pamoja na waandishi wa habari, lakini na wanawake ambao ilikuwa ni wanawake wa Chama cha Mapinduzi, by the way UWT, imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Steve Nyerere aliweka picha pamoja inayomuonyesha Haji Sunday Manara akiwa na Zaylissa wake, alafu akaandika yafuatayo. Jokate aliwaita wanawake wenzake kutambua na kutambuana katika shughuli iliyofana sana. Ilikuwa na wanawake wasanii, wajasiriamali, wananchi, wazungu wa Tabora na wanamziki wa Bongo Movie. Hakika wanawake leo mmeonyesha umoja wenu. Mungu awatangulie kwa kila jambo. Hongereni sana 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 mama wote, ona mlivyopendeza. Na mama Kidimbwi alikuwepo vile vile. So hapa ni picha ambayo ameiweka Nyerere ikimwonyesha Manara pamoja na Zaylissa, lakini ujumbe unasomeka ikiwa ni kama pongezi kwa wanawake wote. So hapa ni utani kwa Haji Manara kwamba sherehe ya wanawake, lakini imembidi na yeye aende kwa sababu hawa ni watu ambao of course in making drama, katika kutengeneza attention, Haji Sunday Manara ni kiboko kabisa. Jamaa into business ways, jamaa yuko vizuri sana. Sasa watu wengi wakawa wanamtag Dulla Makabila kupitia hii picha pamoja na huu ujumbe kwamba hii asiione Dulla, kwa kweli hawa watakuwa wameisha kabisa, maana Dulla Makabila ndio kiboko yao. Kwa nini watu wanamtagi sana Dulla na kuzungumzia hili? Ingawa pia kwa Steve Nyerere watu wengi wamecheka sana. Wamecheka mno. Kwa mfano mwingine akasema kwa hiyo TV yake hii picha ina wanawake wawili au mmoja, please jibu swali. Watu kibao wanaendelea kucheka hapa. Mwingine anasema ise, kwa nini alienda? Ni bora angempeleka alafu akasubiri huko nje mpaka wamalize, lakini alienda na akapewa nafasi ya kuzungumza. Do, kwa kweli Haji bwana, haya bwana. So kuna maneno mengi sana, lakini wengine wanamtetea Haji kwamba jamani, haya ni mahaba, kuna ubaya gani mtu kumsindikiza mpenzi wako? Kuna ugumu gani mtu kumsindikiza mke wako ili hali unampenda, unamjali na mambo Mengi huwa mnayafanya pamoja. So why Dulla ametagiwa sana na watu wanasema Haji Manara ameingia kwenye 18 za Dulla Makabila? Ni kwa sababu Dulla Makabila amekuwa kwenye malumbano na mvutano mkubwa sana na Haji Sunday Manara tangu Haji alipotangaza kumuoa Zaylissa. Ikumbukwe Zaylissa ni ex-wife, sio ex-girlfriend or boyfriend. Ni watu ambao walikuwa kwenye ndoa kabisa, ni ex-husband pamoja na wife. Zaylissa alikuwa ni mke halali wa ndoa wa Dulla Makabila, lakini sintofahamu iliyokuwa imejitokeza katika ndoa yao, ndoa haikuendelea, ndoa haikudumu, na tukashuhudia tarehe 8 ya mwezi fulani hivi, ilikuwa tarehe 18, yes, ya mwezi Januari kama sikosei. Haji Sunday Manara alitangaza rasmi kumchumbia Zaylissa. Ilikuwa ni moja kati ya siku muhimu kwake na ilikuwa ni birthday ya Haji Sunday Manara. Hatukukaa sana, akamuoa kabisa katika ndoa halali ya Kiislam. So rasmi huyu akawa ni mke wake, na ni moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe Haji Sunday Manara anasema anajivunia kuwa na Zaylissa. Sasa kwa nini Dulla Makabila ametagiwa kwenye hili? Dulla Makabila ametagiwa kwa sababu yeye mwenyewe kuna kipindi alilazimishwa kunyoa rasta kwa sababu Zaylissa alikuwa hapendi ama hapendelei rasta ambazo Dulla Makabila alikuwa amezifuga. So watu wakawa wanasema kile kilichomkuta Dulla kinaenda kumkuta na Haji Sunday Manara. Kwa sasa amejikuta na yeye anahudhuria mpaka vikao vya wanawake, amejikuta mpaka yeye mwenyewe pia anahudhuria kwenye mikutano ya wanawake, kwa amekuwa sehemu ya wanawake, na hii ni nguvu ya Zaylissa. Huku wengine wanasema Steve Nyerere, ni kweli umefanikiwa kumchamba vizuri sana Haji Sunday Manara, lakini angekuwa Dulla angempa kichambo stahiki zaidi. So ni some words ambazo zinazungumzwa kwa sababu watu wengi wanafahamu namna ambavyo Dulla Makabila amekuwa na mvutano na Haji Sunday Manara. Nilikuahidi kukuachilia hiki kipande cha Manara akizungumza mpaka aliyoyazungumza ama na kile alichokizungumza katika mkutano huo wa Jokate Mwegelo na waandishi wa habari pamoja na wanawake ama umoja wa wanawake Tanzania, wanawake wa CCM. Huyu hapa Haji Sunday Manara alipewa nafasi ya kutambulisha wasanii wote waliokuwa wamejitokeza pale, lakini na yeye akampa nafasi Shilole. Huyu hapa Manara, msikie.
UWT oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, Mwenyekiti wa UWT wa mkoa na viongozi wote wa UWT na Mapinduzi. Mimi nilikuja leo kuwa support kwa sababu usiku wa juzi dada yangu alikuja nyumbani kwangu usiku kuanzia saa 2 tumekaa mpaka saa 4 tunahadithiana yale na yale, na akanambia kakaangu, nataka na wewe ushauri. Sasa mdogo wangu Jokate, nimekuja katika jambo lenu kwa sababu uliniomba nije, lakini ukaniomba nije na twiga. Na twiga nimekuja naye. Nimepewa kazi moja ya kuwatambulisha. Sasa mimi ningeomba kwa heshima na kwa ruhusa yako dada yangu Jokate, nimwite Shilole. Yeye ana experience, anajua zaidi mambo haya. Dada yangu Shilole, kazi hii ingekufaa sana wewe kuliko mimi ya kuwatambulisha wasanii wenzio. Mimi sio msanii, mimi ni mtu wa mpira. Kwa hiyo mimi najitambulisha mwenyewe tu, Haji Sunday Manara Bugatti wa Young Africans. Shilole kwa.
Wanawake.